Is Mahdi Hassan. I am a bridge engineer of MBC 4. Here is my hometown. When I was young, I thought it would be a great if there was a bridge, because the way of crossing the river was time consuming and it was very dangerous, which also made me a bridge engineer. I have been working in MBC 4 about 2 years. I have learned lots of bridge building techniques in the past time. This project has also trained many Bangladeshi engineers like me. I am grateful to MBC who came from China to build such a difficult bridge. I hope that this bridge will be built as soon as possible to make life easier for Bangladeshi people.
Orange Line metro train Pakistan का पहला metro train project है, जो कि हमें Chinese भाइयों की तरफ से तोहफे की सूरत में दिया गया है।
अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम खिज़र है और मैं इस्लामाबाद से ताल्लुक़ रखता हूँ। मैं लाहौर में CR Norinco के project management department number 7 का हिस्सा हूँ।
मैंने ये प्रोजेक्ट अपने सामने बनते हुए देखा है और ये CPEC का जो है, हमारा CPEC के थ्रू ये पहला रेलवे प्रोजेक्ट है जो कि पाकिस्तान में आया है।
Once this project comes here to Pakistan, to Lahore, a lot of job opportunities for the local people.
इसके ज़रिए पाकिस्तान और पाकिस्तान के लिए लाहौर में इंशाअल्लाह बहुत ज़्यादा आगे कामयाबी होगी।
जो चीन का तोहफा है पाकिस्तान के लिए।
Habari, mimi naitwa Catherine, nina umri wa miaka 11, ninatokea Mpanda mjini kusini mashariki mwa Tanzania. Familia yangu imeishi katika mji huu kwa muda mrefu na wazazi wangu ni wakulima. Sijawahi kujua ulimwengu nje ya msitu huo. Ninashangaa kutakuwa na barabara inayotuunganisha na ulimwengu wa nje. Mpaka siku moja kikundi cha Wachina walipokuja na kusema kwamba wanaenda kujenga barabara kutoka mji wa nyumbani kwetu na kuelekea umbali mrefu. Baada ya muda, miaka 3 baadaye, kufumba na kufumbua, barabara inakaribia kufunguliwa na kila kitu kikabadilika katika mji wetu. Familia yangu ilijibana katika nyumba ya udongo. Kila mvua inaponyesha maji huvujia ndani ya nyumba na pia kuna mbu sana. Dada yangu huwafukuza mbu karibu na mimi. Lakini kwa sasa baba yangu anafanya kazi kwa mkandarasi wa Kichina wa barabara. Alifundishwa na Mchina kuendesha excavator na kutengeneza magari. Sasa anafanya kazi kama mwendeshaji wa excavator. Marafiki zangu wote wanaona wivu baba yangu kufanya kazi China Railway Service Group CRSG. Nina furaha na fahari juu ya baba yangu. Kwa sasa familia yetu ina kipato cha kudumu na pesa zilizodundulizwa kwa miaka kadhaa. Tumejenga nyumba ya tofali ambapo tunaishi kwa sasa. Tuna furaha sana tangu familia yetu ilipohamia katika nyumba hii mpya. Sasa nina chumba changu mwenyewe na ninaweza kufanya kazi za nyumbani kwa haraka. Zamani nyumba yetu haikuwa na umeme. Muda mwingine nilitumia kibatari kufanyia kazi za nyumbani usiku. Kila wakati wa kumaliza kazi za nyumbani kuwa na macho yangu yalikuwa yakifunikwa na moshi. Sasa haya yote hayapo tena.
Kaseli mwanangu, soma kwa bidii. Tunaona babako anafanya kazi kwenye kampuni ya CRSG, amejenga hii nyumba. Wewe unatakiwa usome kwa bidii unijengee nyumba nyingine. Bye mwanangu, Bakaseli, mwende salama.
Haya mama, tafikisha salama.
Pia baba alinunua pikipiki mwaka huu. Kila siku ananipeleka shule na kunifuata shule. Mimi na marafiki zangu tuna shauku ya kwenda shule.
Japokuwa kila mara mvua inanyesha, barabara ya kwenda shule ina mabonde mengi. Mvua ikinyesha sana, maji hutuama njiani na kuwa matope na kuteleza sana. Familia yangu ina wasiwasi juu ya usalama wangu. Hivyo hatuwezi kwenda shule nyakati za mvua. Sasa kuna barabara mpya ya lami, hakuna hofu juu ya tatizo hili tena. Zamani darasani kwetu hakukuwa na madawati wala viti bali mawe na matofali yalitumika kama madawati na viti. Lakini hawa Wachina walitutengenezea madawati na viti, hatukai tena chini wala kuandikia chini. Mpira wa miguu ni mchezo wetu pendwa. Wanadarasa wenzangu walitumia nguo chakavu au majani ya miti kutengenezea mpira kwa mikono. Sasa tuna mipira ya kisasa. Cha kufurahisha zaidi, mimi na marafiki zangu tuna jezi za mpira ambazo tulikuwa tukitamani kuwa nazo. Ninawashukuru sana hawa watu kutoka China. Mji wa nyumbani. Tangu kikundi hichi cha watu wa China kuja Mpanda walileta pia vifaa na mashine kubwa ambazo hatujawahi kuziona kabla. Walionekana kutingwa kila siku na kuonekana kuwa na haraka. Kufanya kazi kwa bidii kila siku. Barabara ya matope ilibadilika taratibu na kuwa barabara ya lami ya sasa. Kwa muda huo huo, mji wetu wa Mpanda unabadilika kwa kasi. Mazao mengi hulimwa katika mji wetu kama vile mahindi, mihogo, maharage na maembe ambayo kwa sasa yanaweza kusafirishwa kwenda sehemu mbalimbali kwa kutumia barabara mpya iliyojengwa. Baba yangu aliniambia, mazao mengi ya vyakula yanayopatikana Dar es Salaam yanatoka Mpanda.
Hivi baba, hii barabara inaenda wapi?
Hii barabara kama nilivyokuambia, hii barabara inakwenda mbali sana huko, lakini ukikua utafahamu inakwenda mikoa gani. Na mikoa mbalimbali ambayo inakwenda hii barabara. Kwa hiyo ulikuwa unataka kujua nini sasa juu ya barabara?
Kwani kuna faida gani tunazopata kutokana na hii barabara?
Faida tunazopata kutokana na hii barabara, cha kwanza ni kwamba unajua mazao ambayo tunayalima sasa hivi kwenye mkoa wetu kama maembe, maparachichi, mihogo, mazao mbalimbali ambayo ni ya biashara, sasa hivi yataweza kusafirishwa kwa kutumia hii barabara. Tutapeleka mazao haya sehemu mbalimbali. Kwa mfano, unaweza ukapeleka Mwanza, ukapeleka Dar es Salaam, ukapeleka Tanga, ukapeleka kwa kupitia hii barabara sasa hivi. Kwa hiyo ndio moja hapo ya faida ambayo tunaweza tukaipata sisi wananchi kwa kupitia hii barabara. Na unajua hii barabara na mimi penyewe nimeshiriki kwenye ujenzi wa hii barabara. Nadhani umenielewa mwanangu, eh? Sawa eh? Au unataka kuuliza kitu kingine tena labda? Eh? Si unaona magari sasa hivi imekuwa rahisi yanapita. Sasa hivi kwenda shuleni wewe mwenyewe unawahi, sio kama ilivyokuwa zamani. Sasa hivi mabasi yameongezeka, nauli zimeshuka bei. Umeona faida ya hizi barabara?
Sasa nauli za mabasi kwa hapa ni nafuu kuliko zamani kwa sababu hakuna hofu ya kukwama katika matope. Watu wengi na wageni wa nje wanatembelea Mpanda kuona mandhari nzuri ya mji wetu. Soko la wakulima na wasanii wa uchongaji limekuwa imara sasa. Watu wengi katika mji wetu wameweza kwenda nje ya Mpanda kwa kutumia barabara hii mpya. Ninafikiri sasa ndoto zangu zote zimetimia. Mama yangu aliniambia, unatakiwa kusoma kwa bidii na ukiwa mkubwa utapata nafasi ya kuona mengi ya nje. Nikiwa mkubwa ninataka kujiunga na kampuni hii ya Kichina ili kujenga barabara nyingi zaidi Tanzania. Ili wasichana wengi wadogo kama mimi waweze kwenda nje ya nyumbani kwao na kupata ndoto angavu zaidi.